Wa Tarime, kijiji cha Kemange, kata ya Nyandoto, Tarime mjini. Nimesoma Kemange shule ya msingi na Lebu sekondari Olevo, nikamalizia Mogabiri sekondari Olevo, baadaye nikaenda zaidi advance Msoma Tech na nikaendelea zaidi na zaidi mpaka vyuo. Nikisoma vyuo vya ndani na vya nje, vyuo zaidi ya 17. Na sasa nimerudi kwa ajili ya kuomba nafasi ya ubunge. Lakini kabla hamjanipa ubunge, napenda mtambue vipaumbele vyangu kabla sijaja mbele. Lakini wakati nakuja kuna wananchi walinipokea. Sio kawaida yangu ya kuingia na document kwenye mkutano. Wala wananchi waliniuliza maswali. Waliniuliza swali la kwanza, endapo utachaguliwa vipi kuhusu kutangazwa? Sisi tunaona tayari kuna dalili za wewe kushinda, utatangazwa? Naomba niwatoe wasiwasi. Mkurugenzi wa uchaguzi wilaya ya Tarime, Mr. Mbunga, ni mtu wa dini na ni mtu aliyenyooka, ni mtu anayejua pepo na moto. Hawezi kuwa nimeshinda kata 5 akatangazwa mtu aliyeshinda kata 3 au kata 1, haiwezekani. Muondoe wasiwasi. Lakini pia serikali hii imenyooka, na mtu anayewaambia kwamba labda CHAUMMA imetumwa, huo ni uongo. Tumekuja kwa ajili ya kuwakomboa. Mmezidiwa, kuna namna watu wa Tarime mmezidiwa, mmeangushiwa zigo hamlijui. Mimi nikiwa mbunge wa Tarime mjini, kulingana na hali ya hewa naona mvua inakuja, nitahakikisha mnapata maji Tarime mjini. Sio jambo la kuimba tena. Kwa watu ambao wapo karibu na mimi wanajua msimamo wangu, nikisema ni black ni black, white white. Mimi nikiwa mbunge kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, swala la shule tutajitahidi tupate shule 8 za medium. Shule 8 za medium za serikali, sio za kulipia. Mtoto anapoenda kuanza darasa la kwanza anasoma Kiingereza mpaka anapomaliza la 7, kwa sababu tuna shule nyingi, lakini shule zinakuwa watoto wanaacha shule kwa sababu ya kuchanganywa na lugha ya Kiingereza. Hilo nitalifanya kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu shule kama hizo nimeziona Arusha na Dodoma. Kwa hiyo ni jambo linalowezekana. Hilo kwa sababu kiwanja kipo kisha chimbwa kule, kisha pigwa kule Nguku. Mimi nikiwa mbunge kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mkinipigia kura tarehe 29, nawaambia ukweli, swala la stendi ni ndani ya mwezi mmoja, fence mtaona fence inajengwa. Lakini swala lingine Tarime mjini, swala mnaloteseka ni swala la dampo. Swala la dampo nimesema uchafu kama huu Sabasaba, uchafu unazagaa kila mahala, lakini wabunge wamekuwepo zaidi ya miaka 15, wanapita huku kuomba kula, wanaomba muwasamehe na muwachague tena, muwakopeshe imani. Mimi nikiwa mbunge Tarime mjini, swala la taka, tutakuwa na eneo la taka, taka zitakusanywa na kuwekwa huko. Na kama serikali haitatoa eneo, mimi nitatoa eneo langu, litachimbwa kama eneo la taka, na hilo tutakusanya taka zote za Tarime mjini tutaweka huko. Tunapata ghadhabu, tuna watu wasomi, lakini tumekuwa wabunge wa kufika bungeni na kupiga makofi na kusema mitano tena. Mwenyezi Mungu akijalia, nikienda bungeni nitamshauri rais namna ya kumaliza utekaji Tanzania. Nitamshauri rais namna ya kumaliza mauaji holela ya watu wasiojulikana. Wabunge wamekuwa wakienda bungeni hawamshauri rais, kazi ni kupiga makofi na kujipendekeza. Nitamshauri rais namna ya kumaliza watu kutekwa.
Tuko hewani, tumepata uhuru, lakini umeme unakatika. Tuna bwawa la Mwalimu Nyerere. Bwawa la Mwalimu Nyerere walisema tukilipata shida za umeme zitakwisha na tutauza umeme nje. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika, bado umeme tunanunua Ethiopia. Nchi ambayo ni maskini, wa Ethiopia kila siku ndio wahamiaji haramu. Lakini wabunge wamekuwepo kwa zaidi ya miaka 15 bungeni, hakuna wanachofanya. Wanataka muongeze mitano waende wakale ya mwisho. Nasema watu wa Tarime, mkinichagua hamtajuta, lakini mkiniacha tena msiponichagua mtajuta. Mnayemchagua hatarudi. Chukueni maamuzi sahihi, nichagueni nikawawakilishe. Serikali imekuwa shauriwi, mauaji yanatokea, utekaji, huduma za jamii hamna. Wabunge wa wananchi hawachaguliwi, wanaleta wabunge ambao hawajui shida za wananchi.
Ninayo ghadhabu ya kuikomboa Tarime, ninayo ghadhabu, ninayo hasira. Tarime haina maendeleo, Tarime haina stendi, Tarime haina jalala, huduma za afya mbovu. Watu wanaenda kujifungua wanabeba mizigo kana kwamba. Mimi nikiwa mbunge nitamshauri rais, hata kikokotoo askari kama hawa unavyoona Wananyeshewa na mvua, wanakuja kwenye mikutano, wanateseka, wanakutana na majambazi, wanauawa, wanateseka, wanapewa lawama kwa sababu bila askari jamii, serikali haiwezi kusaidiwa na watu wanaonewa katika jamii hawezi kupata haki zao. Lakini askari wanatukana matusi yote, wanaambiwa wanakula rushwa, wanaambiwa sio na upendeleo, matusi yote. Leo mtu anastaafu, unamwambia umpe hela yake kwa kikokotoo, unasema kwamba fedha hiyo ukimpa inamuua. Mpe fedha imuue, fedha ni ya kwake. Akienda kufanya biashara, akienda kujenga, akienda kusaidia yatima, akienda kusaidia wafungwa, akienda kuitupa, ni ya kwake, alifanya kazi. Mimi nikiwa mbunge nitashauri serikali mambo ya kikokotoo yaondoke. Mtu anapoenda kufanya kazi apewe hela yake akatumia mwenyewe.
Butiku Masaku Mwita Mabano aka Kapanya ndiyo jina langu maarufu ambalo linafahamika ndani ya mji wa Tarime. Wananchi wa kata ya Sabasaba, hususan mtaa wa Sabasaba, nimekuja kwenu kuomba ridhaa ya kuwa diwani wa kata hii ya Sabasaba katika halmashauri ya mji wa Tarime, kata 8 ikiwemo Sabasaba. Nina vipaumbele zaidi ya 7, nitasimamia ninachoenda kukifanya, na nikimaliza nitazungumza kwa mgombea ubunge, alafu na yeye atakuja atasema, na tutamuombea rais wetu kula. Bila kupoteza muda, kwa sababu nimepewa dakika 10. Kipaumbele changu cha kwanza, tarehe 29 mkiniamini na mkanichagua, kata yetu ya Sabasaba imekuwa chafu sana katika halmashauri yetu ya mji pamoja na hususa kata ya Sabasaba. Ukiangalia taka zimejaa kila sehemu. Wameshindwa kutengeneza proposal nzuri, wameshindwa kutengeneza wakati mzuri wa kuokota uchafu kwa kila mtaa, ili kata yetu wafanya biashara wafanye biashara kwa njia ya usafi, wateja wasogee. Nikiwa diwani wa kata Sabasaba, nitazoa uchafu kwa muda muafaka, na halmashauri ya mji hususa kata ya Sabasaba, uchafu utaangalia kwa muda muafaka, utakuwa unakusanywa na wafanyabiashara wa kata ya Sabasaba watakusanya uchafu kwa muda muafaka. Kipaumbele cha pili, naenda kwa haraka kwa sababu naona na hali ya hewa sio nzuri, ili mbunge wangu azungumze naye. Nimesema shule yetu ya msingi ya Sabasaba iko mjini na iko halmashauri ya mji wa Tarime, na shule hii imezaa kata mbili, ikizaa Nyamisangura, ikizaa na Bomani. Nikiwa diwani wa kata Sabasaba, nitajenga uzio wa ukuta ndani ya shule ya msingi Sabasaba. Uzio huo utakuwa faida mara mbili. Utakuwa uzio wa kuzuia wanafunzi wasitoke barabarani, lakini pia uzio huo utakuwa faida ya shule. Tutatengeneza muundo wa maduka ambao utakuwa uzio wa maduka ya mbele, ili shule ipate kipato ijiendeshe katika shule ya msingi Sabasaba, na wazazi watoke kwenye adha, wazazi watoke kwenye adha ya kulipa pesa ya mlinzi, kwa sababu shule ya kata ya msingi itakuwa inaingiza kipato, na tukipata maduka zaidi ya 25 kwa hesabu ya haraka haraka kwa mwaka, tukipata milioni 1 kila duka, tutaingiza milioni 25, tutagawana katika shule zote tatu kwa asilimia. Jambo la pili, tutatengeneza process nzuri ndani ya shule ya Sabasaba kupitia kamati ya wazazi, kamati ya shule, ili kuboresha fedha zinazoingia shuleni, ili tuboreshe fedha hizo, ili tutengeneze kilimo kizuri pale Nyandoto, tukodi maeneo, fedha zinazoingia tuwekeze Nyandoto, tulime chakula kingi, Ili watoto wetu wapate chakula shuleni. Hiyo inawezekana kwa sababu shule itakuwa inaingiza fedha zaidi ya milioni 25. Mkinichagua mimi Butiku Masaku Mwita, uwajibikaji hapo shuleni utafanyika. Jambo la tatu, nikiwa diwani wa kata ya Sabasaba nitaboresha chakula shuleni. Kata yetu ya Sabasaba nimefanya survey, ina wafanyabiashara wakubwa ndani ya halmashauri ya mji. Wafanyabiashara wakubwa wote wako ndani ya kata ya Sabasaba. Hoteli zote za kifahari ziko ndani ya kata ya Sabasaba. Taasisi zote za watu binafsi, mashirika yako ndani ya kata ya Sabasaba. Kazi yangu ni moja, unapokuwa kiongozi wa umma unapaswa kuwa mshawishi wa watu ili kuunganisha watu ili kuleta maendeleo ndani ya jamii. Nikiwa diwani wa kata ya Sabasaba nitawashawishi wafanyabiashara wote, taasisi zote za kijamii ili kuwezesha watoto wapate chakula shuleni. Hata wale watoto ambao wana uwezo wa kula chakula wapate chakula shuleni, na wale wazazi ambao wana uwezo wa kutoa fedha shilingi 6,000 wapate watoto wao kula chakula shuleni. Na tukishapata ufadhili tutapunguza gharama ya chakula. Wazazi wanaweza kutoka 6,000 mpaka 4,000 na tutaenda kidogo, mwisho wa siku tutakuwa tunalipa 2,000. Hiyo kazi naiweza, na mkinichagua nitafanya na nitatekeleza mradi huo wa shule. Kuna wafadhili mbalimbali ambao walikuwa wanafadhili shule. Namshukuru mwenyekiti wa Sabasaba ambao ni Sabato, alianzisha project nzuri na akamtafuta Soya na akawa mfadhili wa shule ya Sabasaba na akawa anafadhili chakula na watoto wanakula. Na mimi nikiingia nitazungumza na Soya kama diwani wa kata Sabasaba, na Soya ataendelea kufadhili chakula shuleni na wafadhili wengine. Jambo lingine nimesema afya ni muhimu katika jamii, na unapokuwa na afya ndio unafanya shughuli zako na
Kiliwaamini kikawaleta kwenu ili ninyi tarehe 29 mkawape ridhaa ya kuwa viongozi ili wapate kuwaleteeni maendeleo. Nigusie kidogo kwa mgombea udiwani kata ya Sabasaba. Ni kijana wetu, rafiki yetu, mtoto wetu ambaye mnamfahamu vizuri. Na kwa bahati nzuri Kapanya anaishi na watu vizuri, anaelewa matatizo ya kila mmoja, na ametuahidi kwamba amewaahidi, na sisi viongozi akatuhakikishia kwamba kama chama kama wananchi wataniamini tarehe 29 anakwenda kuwekeni uzio katika shule hii ya Sabasaba. Jamani, hata vigeregere hamna. Kumekuwa na changamoto kubwa sana katika hii shule. Hilo akaliona akasema ni lazima aweke fensi hapo ili watoto wenu wasome kwa usalama, kwa sababu ukiangalia shule ya Sabasaba imezungukwa na barabara nyingi. Kwa hiyo kukiwa na fensi itasaidia watoto wetu kuepukana na ajali, kuepukana na matatizo mengi, ili wasome wakiwa ndani ya mazingira rafiki.
Hitaji tuwape miaka mingine mitano, kwa kuwa wameshindwa miaka 54 wataweza kufanya kwa miaka 5. Uongo, uongo, tena uongo mkubwa. Ndugu zangu, naomba nikuombe kitu kimoja. Usidanganyike kwa kanga, usidanganyike kwa chumvi, usidanganyike kwa shilingi 5,000 ukaipoteza haki yako ya msingi ya kura sahihi kwa kumnyima kura mgombea wa chama cha CHAUMMA. Tarehe 29, wote kwa umoja wetu na kwa upendo wetu tutoke asubuhi na mapema tukampigie Mzarifu Zakaria Ryoba kuwa mbunge wa Tarime mjini. Tumpigie ndugu Salim Mwalimu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunalo jembe moja, mpaka kulitaja nasikia kama anatetemeka, Mheshimiwa Matiku Bisako.
Mheshimiwa diwani wa kata ya Sabasaba, mpiga kazi, anasema atahakikisha ndani ya muda mchache kata ya Sabasaba iliyo kata mama Tarime mjini inakuwa safi kama kata za Ulaya.
Mbunge, Mheshimiwa diwani, wote kwa pamoja, umati huu unaouona, hawa ndio wapiga kura wenu. Chama hakikufanya makusudi ama hakikukosea kuwaleta hawa watu wawili kuja kupeperusha bendera Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA ndani ya jimbo la Tarime mjini ama kata ya Sabasaba. Tumewaangalia, tumewachuja, tukaona wanafaa, ndio maana tumewasimamisha leo waje wakawatetee jimbo la Tarime mjini na kata ya Sabasaba. Leo nikimzungumzia mgombea udiwani kata ya Sabasaba, ndugu yangu Butiku Masaku alimaarufu kama Kapanya, ni mzaliwa wa kata Sabasaba. Mitaa yote 12 inayounda kata Sabasaba anaifahamu kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo endapo tukimchagua kijana huyu tutakuwa hatujakosea. Niombe, sina muda mwingi wa kuzungumza, nimepewa dakika mbili nijitambulishe kwa majina. Naitwa Bokee John Manga, ni mwenyekiti wa vijana wilaya CHAUMMA.